Waandishi wa habari, kama mnavyoona leo ndio uzinduzi wenyewe wa mashindano yetu haya ya Dance Got Furaha Dance Got Talent Nepeni. Leo ndio mmeona tumezindua hapa na mwamko ni mkubwa. Vijana wamejitokeza, vipaji ni vikubwa kama mnavyoona hapa. Hata sisi wenyewe tumeshangaa sana kuona watoto wana vipaji vikubwa. Kwa hiyo tunaomba tuwakaribishe sana kuanzisha leo ndio rasmi. Kwa hiyo tutaanzia hapa Dar es Salaam kwenye uzinduzi na tutaondoka mikoani, mikoa yote ya Tanzania nzima kutafuta hawa vipaji vya dance. Kama umeona vipaji vimekuwa, ukiangalia hapa leo kuna watoto wengine ni watoto wadogo sana, lakini wameonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hii tasnia ilikuwa imeachwa na sisi tumejitahidi sasa kuianzisha upya kwa namna ya ukubwa wa kitaifa. Kwa hiyo mnaweza mkaona saa hizi tunaanza leo, lakini tutazunguka mikoa yote ya Tanzania kutafuta vipaji hivi. Kwa hiyo tupende kuwakaribisha na tuombe mkayatangaze haya mashindano na tuhamasishe wadhamini kwa ajili ya kuyadhamini haya mashindano kwa ajili ya kuyatengeneza kuwa kwenye ukubwa ule wa kimataifa. Kwani mshindi wa kwanza kama tulivyosema awali, mshindi wa kwanza atapata milioni 10, mshindi wa pili atapata milioni 5, mshindi wa tatu atapata milioni 3 kwa urban dance. Na wale b-boy dancer, yani mshindi wale wa dancer wanaocheza moja moja, mshindi wa kwanza atapata milioni 3 na mshindi wa pili atapata milioni 2. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni namna gani tumejiandaa kwa ajili ya kuwafanya hawa kwanza kwa motivate ili waonyeshe vipaji vyao, na pili, licha ya kushinda, mshindi wa kwanza atashiriki mashindano ya dunia nchi yoyote ambayo itakuwa imepangwa. Ukiangalia mwaka juzi tuliweza kubahatika tukapeleka South Korea mshindi wa Urban Dance ambaye alikaa Korea miezi 3. Aligharamiwa kuanzia malazi, usafiri na muda wote aliyoishi Korea kwa miezi 3. Hivyo hata kipindi hiki tumeyatengeza kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tunawahamasisha wazazi wawaruhusu watoto wao wajitokeze kuonyesha vipaji vyao. Kucheza sio uhuni. Kwanza tumejitahidi, tumeweza kuepusha makundi ya uhalifu. Ukiangalia leo hapa tumevuta vijana washiriki wote, ukiangalia ni washiriki ambao wametoka kwenye mazingira ya kawaida kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona tumejitahidi kuepusha na kupunguza uhalifu hata katika matukio yanayoendelea sasa hizi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili kwanza kuleta ajira, na pili tutatengeza platform. Kijana yeyote mwenye kipaji atafaidika na kipaji chake. Na si mashindano ya dansa tu. Hivi karibuni tutatangaza mashindano mengine ya General Talent. Kwa hiyo tunaomba Watanzania na waandishi wa habari muyahamasishe. Mkihamasisha nyie, sisi hii pesa tungeipeleka hata kwenye kujenga hata nyumba personal, lakini tumejitahidi kuwapatia na kuwahamasisha hawa watu wenye vipaji. Kwa hiyo tutoe wito kwa Watanzania wote wajitokeze na wasipotoshe pale watu wanapojitokeza kuanzisha mashindano ya namna yoyote. Kwa hiyo tuombe watu wote, kila mtu awe balozi wa kuyatangaza haya mashindano. Kwa hiyo niwakaribishe sana leo Furaha Dance Talent inapoanza hapa, na mmeona watu wamehamasika na watu bado wanaendelea kuja. Kwa hiyo tuombe sana wote mkayatangaze na wote mwe mabalozi na kuhamasisha wawekezaji na wadhamini waje ili tuongeze nguvu na tuyafanye mashindano yawe makubwa zaidi. Ni hilo.
Leo amefanyika Don Bosco, tutegemee next ni wapi?
Kwa leo, kwa sababu leo hapa Don Bosco tunachukua kwa ajili ya Dar es Salaam. Dar es Salaam tutachagua watu washindi watano kwenye Urban Dance na washindi wanne kama haijabadilika kwa wale B-boy Dance. Lakini baada ya hapa mtatangaziwa mkoa gani utafuata. Kwa hiyo na baada ya hapo tukikusanya ile mikoa yote ya Dar es ya nchi nzima, tutawakusanya Dar es Salaam. Mtatangaziwa ni wapi atakapofanyika sehemu nyingine tofauti na hapa.
Ina maana mchujo ni leo
Mchujo unaanzia hapa kwa Dar es Salaam.
na mnachukua watu wangapi?
Leo Dar es Salaam kwenye Urban Dance tutachukua watu watano na B-boy Dance tutachukua watu wanne. Lakini umeona makundi yamekuwa mengi zaidi. Yametupa wasiwasi hata sisi, inawezekana tukaongeza. Kwa hiyo sitaki tujilimit kwa sababu makundi ni mengi sana na watu wameonyesha uwezo mkubwa wa kucheza. Na hata hivyo tukichukua makundi yote Tanzania, tukishayachukua, tukichukua makundi yote, makundi watakaobahatika wale 20 bora watawekwa kambi. Kutakuwa na kambi maalum ambayo itawafundisha maadili, nidhamu na miko ya Kitanzania ili wasikiuke Na namna gani ya kuishi katika maadili yote ya Tanzania, kuwaepusha, kwa sababu kwenye makundi hapa unaweza kukuta kuna makundi mengine tabia zao sizo nzuri, lakini kuanzia mashindano haya ndio tutaanza kubadilisha. Tuna watu ambao ni wataalamu wa saikolojia, tuna watu ambao ni majaji kutoka nchi tofauti hapa kama mnavyoona. Tunataka mashindano ambayo yako fair, lakini sio fair tu, hata kufundisha maadili pia. Matarajio yetu sisi kama unavyoona sasa ndio tunaanza, lakini kwanza wengine tulimuiga kaka yetu marehemu Ruge, Mungu amrehemu aliko. Tulipenda alichokuwa anakifanya, na mimi kama kijana najua mahitaji ya vijana. Kwa hiyo tumejikita, matarajio yetu tutafikisha haya mashindano sio leo tu, wala sio yatafanyika mara moja, yataendelea kama awali nilivyosema. Nitaanzisha talent tofauti tofauti. Kuna talent ya waigizaji, tutaanza kuzalisha movie bora, na hapa karibuni waandishi mtashangaa tumewaita. Kuna movie ambayo inatengenezwa, movie bora ambayo itakuwa movie ya kwanza kutoka Tanzania ambayo itarushwa Netflix, ambayo movie budget mpaka saizi ni dola zaidi ya 300,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni zaidi ya milioni 700 na kitu, movie imeshazalishwa. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni namna gani sisi tumejikita na haya mashindano. Mkiangalia haya mashindano mnaweza kaona madogo, lakini investment iliyofanyika hapa mashindano inaenda kufanyika zaidi ya milioni 200 kwenye mashindano hapa. Kwa hiyo mnaweza mkajiona kama mwanzo tumeanza bila wadhamini wowote, lakini tumeweza kudeposit hizo hela. Sio kudeposit tu hela, tunaweza kutengeneza ajira. Kwa hiyo hata serikali tunaihamasisha. Unajua, tunataka tutoe mfano sisi. Sisi tunaweza kutengeneza kitu na wakawa brand kutokea Tanzania. Ukiangalia huyo mshindi aliyeshindana mashindano ya dunia South Korea, alikuwa mshindi wa 16 kidunia na ameweza kutangazwa kule Korea kama mtu kutoka Tanzania. Kwanza tunakuza utalii, tunakuza nchi, tunatangaza nchi, na pili tunatangaza kacha zetu. Kwa hiyo tumejizatiti sisi kuyafanya haya mashindano kuwa endelevu na kukuza vipaji tofauti tofauti.
Kwenu ni mrakibu mwandamizi wa polisi Pius Rutumo. Kwa wadhifa ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Kinondoni. Kwa shughuli ya leo namwakilisha Afande Simon Nyakoro Sirro, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, lakini kwake yeye alikaimisha afande kamanda wa polisi wa mkuu wa mkoa wa kipolisi Kinondoni, na kutokana na majukumu alionayo mkuu wa jeshi na kamanda wa polisi wa mkoa, mimi nimelazimika kuja, lakini kwanza kutokana na himaya, mimi ndio mkuu wa himaya hii ya Kinondoni, na kwa maana hiyo nimependa nishiriki na nyinyi kuona kwamba jambo hili linalofanyika siku ya leo ni jambo la msingi, ni jambo ambalo kwetu sisi kama polisi lina kazi kubwa sana. Awali sikuweza kuona kwamba kuna umuhimu gani wa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kualikwa kwenye shughuli kama hii, lakini kwa muda ambao nimekaa hapa naanza kuona kwamba ni jambo kubwa sana limefanyika, na kwa maana hiyo hiyo nianze kuwapongeza waandaaji wa shughuli hii. Ni watu ambao wamefanya kazi ambayo ingefanywa na jeshi la polisi, kazi ambayo kwa kazi za jeshi la polisi, kazi ya kwanza kabisa ni kuzuia uhalifu. Sasa waandaaji wa shughuli hii ya leo wamefanya kazi hiyo ya kuzuia uhalifu, na kwa maana hiyo wamefanya kazi ambayo ingefanywa na jeshi la polisi. Ni namna gani wameweza kuzuia uhalifu waandaaji wa shughuli hii? Ni vile walivyoweza kuwakusanya vijana hawa pamoja. Jeshi la polisi lina program au miradi ya ushirikishwaji wa jamii. Miradi hiyo ni pamoja na kuwakusanya vijana kwa pamoja, vijana ambao wangeweza kusababisha uhalifu kutokana na kukosa shughuli ya kufanya. Sasa kwa shughuli hii imewakusanya vijana pamoja, imewafanya vijana washindwe kufanya yale maovu ya kihalifu, imewakusanya pamoja na kuonyesha vipaji vyao, na kutokana na vipaji vyao wanavyovionyesha hapa, bado wanaweza kujipatia kipato, bado wanaweza sasa kufikia mahali kuishi kutokana na Mungu alivyowajalia, lakini kutokana na namna ambavyo waandaaji wanaibua vipaji hivi kuweza kufanya kazi katika jamii. Na kwa kufanya hivyo, bado si wao tu, wanaleta mkusanyiko mwingine Mkusanyiko ambao unakuja kushuhudia nini wanafanya. Mkusanyiko huo pia ungeweza kwenda kufanya uhalifu mahala pengine, lakini sasa umeshindwa kwenda mahali hapo kufanya uhalifu, wamekuja hapa kuangalia vijana hawa, kuungana na ninyi, lakini kuona nini vijana hawa wanaonyesha.
Makofi mengi sana
Lakini ukiangalia kwa umakini utakuta vijana hawa wameonyesha vipaji mbalimbali, si kipaji kimoja. Wanao vipaji mbalimbali ambavyo kwa pamoja ukiviunganisha vinaweza pia kuwavutia hata wageni wanaokuja Tanzania kuona kwamba kumbe Tanzania ina vipaji vingi, labda imekosa kitu fulani, imepata kitu kingine.
sana wazawa, tunawashukuru sana, tunawashukuru sana wazawa. Bwana, hii tunaizungumza ni FPI Entertainment ambayo anakuletea mashindano mabingwa ya kudensi kutoka Tanzania, lakini hatujaishia
Na kwa namna hii hii bado tunaweza kupata watalii wakatuongezea katika fursa za kiuchumi katika nchi yetu.
Tangu umefika hali ya usalama ikoje?
Dar es Salaam peke yake, tutazunguka mikoa kama 8 hivi ambao watakuja kuungana na washindi wa
Tangu umefika hapa hali ya usalama ikoje?
Kimsingi hali ya usalama kwa Kinondoni kwa ujumla wake
Dar es Salaam. Kwa nitoe wito kwenu kwamba wanatufuatilia sasa hivi, bahati nzuri mashindano haya yako live, unatufuatilia kwenye page yetu ya Instagram ambayo ni FPI ama FPC_living, utaona live kile ambacho kinaendelea kutokea hapa katika viwanja vya Don Bosco Oysterbay.
ni shwari, tunaweza kusema ni shwari kwa kiwango kikubwa sana. Hapo nyuma kulikuwa na uhalifu mkubwa sana Dar es Salaam nzima kwa ujumla, uhalifu wa kutumia silaha, unyang'anyi, tukaumaliza. Katikati hapa kuliibuka viwimbi fulani vya watu wanaitwa kishandu.
Hivi sasa kwenye stage naomba niwalete kwenu
Kishandu ni hawa bodaboda ambao wanapita na kukwapua mikoba ya watu, simu za watu.
Tatanisha.
Lakini kwa kipindi kifupi nimefika hapa, tumekuwa na programu mbalimbali za kuona kwamba tunazuia uhalifu wa aina hiyo. Tunatumia vijana wetu wa riders wakiwa wamevaa uniform, tunatumia hawa hawa vijana wa riders wakiwa hawana uniform, lakini pia tunatumia raia wa kawaida kabisa bodaboda, na wenyewe wanahusika kutusaidia kupambana na hawa watu ambao wamekuwa kero. Ni uhalifu fulani si mkubwa, lakini ni kero kutokana na kwamba ni watu wanao wanyang'anya watu simu na saa nyingine wanakuwa na visu. Sasa watu hawa tukiwaacha wanakuwa baadaye ndio hao wanakuja kuwa ni majambazi. Kwa hiyo tumejikita kuzuia uhalifu wa aina hiyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo mpaka hivi sasa naongea, hali ya Kinondoni ni nzuri, ni shwari, naweza kusema ni shwari kabisa.